Leo utakuta kuna baadhi ya wazazi unakutana katoto kabinti kadogo au kanakuwa kuwa tu kadogo kadogo, miaka 7 8, unakuta kamevaa vaa ovyo ovyo. Ukimwambia mzazi unasikia ah, bado kangaliki kadogo, ah, kangaliki kadogo. Nani alikudanganya? Tayari kwanza uko unamuondoa mtoto aibu, ile haya unamtoa mtoto haya. Na Mtume anasema inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa kwamba huna haya fanya unachotaka. Yaani bi maana mtu mwenye anaga haya maisha anafanyaga kila chenye, yaani anakuwa kama mnyama tu, anafanya kila chenye anataka. Sasa wewe mzazi, katika vitu ambavyo unapaswa kuvichunga kwa mtoto wako ni ile haya. Mtoto kuwa na haya, awe wa kike au wa kiume, inabidi awe na haya. Kuna watoto hawana haya kutokana na malezi ambayo wamelelewa, yaani mtoto amefunzwa kuwa mkakamavu mbele ya kila mtu, hana haya. Kuna sehemu kabisa ukifika huko mgeni, wewe mgeni ndio unakuwa unaona haya kutokana na vitu yenye watoto wa ile nyumba wanafanya. Tena unakuta mtoto mdogo hana aibu kabisa, hana nidhamu, hakuna nidhamu hata moja. Leo tumekuwa hakuna malezi kabisa. Kuna sehemu ambayo unaweza kufika huko mgeni, unatoka umefanywa vitu ya maajabu mpaka unachoka akili. Kwanza mgeni hata wewe bahati mbaya hata wewe umeenda umevaa kanzu nyeupe inatoka hapo imeshachafuka. Mtoto atakuja kupake masupu, supu akupake, hiyo akufanye nini? Alafu nasikia mama eti mvumilie ndio sana kuaga. We mama wewe. Ndio malezi gani unafundisha watoto? Eti mvumilie. Unajua kuna kale kaaibu kenye mgeni unakuaga nako eh. Kuna vitu yenye yule mtoto anakufanyia unakaushia au pendi, lakini kwa watu hapa inabidi niwe na adabu na nidhamu. Unakaushia tu, lakini unachukia, ushachafuliwa, ushafanywa hivi, mtoto afanye mara mtoto aje akuvue kofia. Yaani mtoto anaenda mpaka anavua kofia ya mgeni. Na mzazi anachukulia poa. Wewe kuna malezi gani kwa mfunzo mtoto? Hiyo yote ni nini? Wamama wengi leo wamewalea watoto malezi ya kila chenye mtoto anataka ana uhuru wa kufanya. Kila chenye mtoto anataka ana uhuru wa kukipata kwa ule ule wakati ambao anafanyeje? Anakitaka. Leo imekuwa kuna katoto kadogo kako na miaka 3, 4 au 5 kanavyojua simu, utazania ni mtu mkubwa. Chanzo nini mama? Akililia simu tu kidogo ameshampa. Inabidi umfunze adabu. Hivi ni vya watu wakubwa, hakuna kugusa, anakuwa na nidhamu, adabu. Unajua watoto wangaliki wadogo wanakuwa na tabia kwa kufanya vitu kwa kupima. Yaani anafanya kitu kwa kupima. Kuna wakati mwingine anakuwa anakupima kwanza aone akilia kama utamfanyia kitu fulani. Na akiona afanya ah, kumbe huyu ili nimuweze ni mimi kulia. Na yeye silaha yake inakuwa ni hiyo. Silaha yake inakuwa ni hiyo. Nadhani nikifanya tu nikilia tu kitu fulani atanipa. Hala tuongozi. Kwa hiyo wazazi, kumtengeneza mtoto, usubiri mtoto ameshakuwa mtu mzima. Sasa mtoto leo mnarefuka haraka haraka, miaka 11 unamwona ashakuwa hapa. Mnataka kulingana wewe dogo, unataka kushinda urefu. Wewe usubiri mtoto ameshaona ameshafikia hapa, mnakuwa mnatizamana hivi wewe na yeye macho hivi. Ndio unaanza kuwa unamwambia kaswali. Anakutizama. Mbona ananyanyuka tu hapo anatoka, anazunguka zunguka anarudi tena ameswali. Malezi yanaanzia chini. Na Allah atusalimishe kwa kweli. Malezi ya siku hizi ni mabovu sana. Tuhitaji wazazi turekebishe hilo jambo. Naam.